Hii ni ofisi ya mwalimu. Ofisi ya mwalimu.
Unalotembea sasa bado kweli.
Kila kona. Kila kitu kwenye majengo.
Nyuma kwa
Nyegezi. Nyegezi, Nyegezi Seminari. Nyie angalieni hapa. Nyegezi Seminari wamefanya. Good. Mwanangu anasoma huko. Kwa hiyo ndio maana aliniambia mama.
Nyegezi ndio shule yangu niliyosoma na inatoa.
Na inakuwa ni shule ya wasichana tu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita, na estimation hapa tutakuwa tuna watoto karibu 1200. Na shule hii itakuwa ni complete kwa maana itakuwa na madarasa yake ya form 1 mpaka form 6, itakuwa na maabara zake, itakuwa na bwalo, lakini tayari pale tumeshaanza kujenga mabweni matano kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo itakuwa ni shule complete na yote itakuwa ni boarding, na tayari Mheshimiwa Rais alitenga bilioni 4.5, lakini tayari sisi tumeshapokea bilioni 3 na zinaendelea na kazi. Na leo kama unavyoona ni sababu tu changamoto tu ya mvua, lakini kazi zinaendelea na mafundi wamekuwa na kasi kubwa. Lakini pia kizuri ambacho ningependa kukueleza Mheshimiwa Waziri ni kwamba mimi katika wilaya yangu napenda sana kuona wanawake na wanaume wote wanafanya kazi. Kwa hiyo hapa na wanawake wanabeba zege, wanawake wanabeba mchanga, wanawake wanasomba matofali, kila kitu wanawake hapa wanafanya. Kwa hiyo ungekuja kitu ya kipindi ambacho kazi ziko hapa na mvua hii imeathiri, ungeona jinsi wanawake wanavyofanya kazi. Kwa hiyo kwenye idara yako Mheshimiwa Waziri, na sisi tuko mstari wa mbele kwenye hilo, kuangalia pia na wanawake nao wanashiriki kwenye shughuli za kujenga uchumi wa familia. Kwa hiyo unaona hapa kuna madarasa, kuna vyoo, kutakuwa na maktaba, kutakuwa na maabara, kila kitu. Na hiyo phase ya kwanza ambayo hiyo imesema majengo ya kwanza yatakuwa na vyumba vya madarasa vyote hivyo vya form 1 mpaka form 6, maabara za fizikia na jiografia, maabara za kemia na biolojia, kuna jengo la utawala, kuna vyoo vya wanafunzi na walimu, kuna chumba cha generator kitakuwepo hapa, lakini kutakuwa na hivyo bwalo au ukumbi, kutakuwa na nyumba za walimu, lakini pia na mabweni ya wanafunzi ambayo yanajengwa kama nilivyokueleza pale. Majengo tutaanza nayo mabweni matano kwanza. Kwa hiyo mengine pia majengo mengine yataendelea, mengi ya ICT, maktaba na nyumba zingine za walimu, hizo ni phases zingine na zenyewe baadaye zitaendelea. Kwa hiyo kutabadilika sana hapa, hii unaona hivi, lakini baada ya miezi miwili ukija hapa utaona ni kitu tofauti kabisa.
Mheshimiwa, mimi nitoe shukrani tu labda kwa ruhusa ya nani pia. Sisi tunashukuru wana Shinyanga kwa niaba ya wananchi wa Shinyanga. Maana hapa sana switch niko na waziri hapo, ndio mgeni wetu. Sasa mimi ni mbunge wa jimbo hapa. Nashukuru sana sana kwa fedha hizi bilioni 4 ambayo tunaitarajia kuipata, lakini sasa bilioni 3 zimekwisha kuja. Na kwa kweli sio tu hizi tu, kuna fedha nyingine zaidi ya milioni 700 ambazo zimejenga shule nyingine kule Rubaga ambao tayari wamekwisha kuanza kwenye vituo vya afya, tunaenda vizuri, tayari tuna kituo pale hapa. Yote hii inamgusa mama, inagusa watoto. Lakini pia kwenye miundombinu tuna fedha nyingi ambazo tumezipata kwa kweli kwenye miundombinu zaidi ya bilioni 1, na tunaenda kwenye loti nyingine pengine milioni 500 tutazipata. Miradi ipo inakuja ya kutosha. Lakini tunamshukuru sana Rais huyu kwa upendo wake. Katika hizi shule tunazoziangalia za mfano na za watoto wa kike special, tunaepukana na mimba za utotoni, usumbufu wa mtoto wa kike kwenye kusoma na kadhalika. Ilikuwa ni mikoa 10 tu, lakini katika hiyo nadhani pata mingapi afisa elimu katika mikoa? Tuna mikoa 31, lakini ile yote 26 tumeanza sisi kwenye kipaumbele, mikoa 10 tumepata.
26 ameanza
Kwa jamani, haiji hivi hivi, wanasema usivione vielea vimeundwa. Mbunge lazima atoe jicho kule kwenye bajeti apige kelele. Haiji hivi hivi, kwa sababu mikoa 10, jifikirie, kwa nini tumo Shinyanga?
Ya, kabisa kabisa, hiji mpaka ndio, yeah. Ndio.
Kwani rais alikuja tu akasema au itaenda Shinyanga? Kwa sababu ukisema rais ndio aligawa hivi, maana yake ni kwamba ana upendeleo. Rais wetu hana upendeleo, ila aliyemuwahi kutoa jicho ndio aliyepata, na mimi nilipata, na namshukuru Mheshimiwa Rais.
Kabisa kabisa. Aisee, Mheshimiwa DC, yaani mimi nafurahi, naona raha kama waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na watoto. Raha ninazoziona mimi ni kwa sababu lazima wananchi wajue kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niliwahi kusema huko nyuma, amepiga penyewe katika kuweka misingi ya mwelekeo wa taifa maelfu ya miaka yajayo. Haya mataifa tunayoona kule yameendelea, watu wameendelea, pia Yalianza na kujikita kwenye misingi ya maendeleo ya jamii, masuala ya jinsia hawakuyasahau, maendeleo ya mwanamke, maendeleo ya watoto, maendeleo ya wazee, yaani jamii. Shule kama hii ya kwamba tuwe na shule za wasichana kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita katika mikoa yote, maana tutarajie kupokea wanawake wenye ufanisi katika fikra za kimaendeleo. Kwa hiyo wanatoka huku shule wanapikwa, wanaletwa kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Mambo tunayoyaongea wanawake, mkae kwenye majukwaa ya wanawake ili mletewe uwezesho wa kiuchumi, yanakuwa yanaeleweka. Sasa huku wanatengeneza hizi shule strategic ili hawa wanawake wanaokuja kuwa kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii, wanawake na vitu vingine, wawe wanaweza kuzielewa zile sera na kuzisimamia. Lakini niseme hajaacha hapo. Ule mkakati aliyouanzisha mwaka jana Disemba 2021, ilikuwa ni Oktoba kama sikosei, 2021, kwamba tuzindue jukwaa la kizazi chenye usawa, Gender Equality Forum. Alikuwa anamaanisha nini? Anafanya remix ya mambo. Huku unaanzisha haya mashule, huku unakuja na mkakati wa kuwaendeleza wanawake kupitia jukwaa la kizazi chenye usawa katika ajenda ya kiuchumi ambayo mwenyekiti wake ni Mama Angela Kairuki, ili wanapotoka kule wakirudi kwenye jamii wanakuwa ni wanawake ambao hawataishia njiani. Tayari barabara ya kuendelezwa kiuchumi imeshakaa sawa. Lakini kwenye majukwaa ya wanawake haya mnayoyatengeneza kuanzia kwenye kata, sijui kwenye halmashauri, kwenye mikoa na taifa, maana wanawake wenyewe watakuwa ni wanawake wasomi. Unaona hapo? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ya kuweza kuyaongea kuhusu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mipango yake ya kuwaendeleza wanawake. Bilioni 4.5 sio hela ya kitoto, na tayari bilioni 3 imeshakuja. Mwisho wa siku tutakuwa na wamama sasa ambao hata hizi digital platform hizi ambazo zimetengenezwa na wadau wetu wa ICS watazisoma, kwa sababu hizo iPhone watazioni, hizo Android watazioni. Maana kutakuwa hakuna mtoto anayegombana na mzazi wake kwa sababu mzazi hajamuelewa mtoto. Mwisho wa siku watoto watakuwa salama, watakuwa wafanyiwi ukatili, wanasikilizwa, wanasifiwa, wanajengwa kuwa taifa linalokuja kuwa zuri zaidi.